Tumekuja kwenye kituo cha Ngamiani kwa ajili ya kufanya usafi na kutoa faraja kwa wagonjwa. Tumekuja na zawadi chache kama ambazo tulivyoziona kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa kwenye wodi ya watoto, wodi ya wazazi na wanawake. Pia kungekuwa tumeambiwa kwamba wodi ya wanaume hatujabahatika leo kupata na wagonjwa. Lakini naamini zawadi yetu ni ndogo. Wamama wamejichangisha kununua zawadi ndogo ili kuweza kutoa faraja kwa viongozi wetu.
Kwa kweli sisi tumefarijika kuona kwamba tuna wenzetu ambao wanatukumbuka, ndo uzalendo na umoja. Maana mmekuja kufanya usafi katika kituo chetu, na sisi watu wa afya tunathamini sana usafi, kwa sababu huduma zetu zinaendana na usafi kwa ajili ya kucontrol magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunashukuru, maana leo kituo kinaonekana kisafi, lakini yote ni kwa ajili yenu kina mama, mmekuja kutuwezesha siku ya leo. Vile vile tunashukuru kwa ajili ya kuja kuwatia moyo wagonjwa pamoja na watoto kitengo cha CTC ambacho tunahudumia kwa siku ya leo Jumamosi, watoto ambao wana mazingira hatarishi.
Shukuru sana kwa kukaribishwa kupata nafasi hii ya kuja kujumuika na wana UWT kwa ajili ya kufanya usafi na kutoa faraja kwa wagonjwa ambao katika kituo cha afya cha Ngamiani. Naomba moyo huu uendelee, wala usiishie tu kwenye wiki ya UWT.
Amina.
Tuwe tuna wiki za UWT nyingi tu kwa upande wa wilaya ya Tanga. Yaani sio lazima tunani hapo, lakini pia daktari, kama kuna chanjo ya COVID, nitaomba pia uwashauri wachanje kwa hiari chanjo ya COVID. Ugonjwa huo upo na bado watu wanaendelea kuteseka.
Wanawake wa mkoa wa Tanga, twawaomba kwa hali na mali mjiingize katika chama chetu cha UWT ili tuweze kuwatetea wanawake wenzetu, tupate mawakilishi ili wende wakatetee wanawake wenzetu, na sisi tuwe ni wamoja wanawake, tusirudi nyuma. Hivi sasa hapa ni kazi tu.